Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV katika kipindi hiki cha jarida la leo, ambapo leo kama kawaida bado mjadala unaendelea kuhusiana na maridhiano ambayo tunaona hapa yakiendelea kama mchakato wa kutafuta maridhiano, na lengo ni kutafuta umoja na amani ambayo imeenziwa au imeridhiwa tangu enzi za hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mengi ambayo tumeona hapa mataifa mbalimbali wakija kujifunza hapa Tanzania kuhusiana na amani iliyopo, lakini leo hii sasa tunaona kuna harufu fulani hivi kama vile huenda tusipokaa makini inaweza ikapotea. Basi leo mezani katika kipindi hiki cha leo hapa jarida la leo tutajadili mambo mengi, na tunaye hapa mmoja ya wazee, na tumeangalia hasa tumeita wazee kuangalia kwa sababu wao tukiangalia maisha walioishi kipindi hicho cha zamani ambapo uzalendo ulikuwa uzalendo kwelikweli, lakini sasa hivi tunaona uzalendo kidogo unaenda kando, na tumemuita hapa Bwana Juma Kasim Ng'ombe, yeye atatuambia, tutazungumza naye mawili matatu hapa kuhusiana na maridhiano, nini kifanyike na nini nafasi ya wazee katika kufanikisha haya maridhiano. Mengi tutayapata hapa leo. Jina langu naitwa Josephine Shemwaiswaga na kusihi tu sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini kabla hatujasonga mbele zaidi, nimpe nafasi katibu huyu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ile ya Temeke, atatuambia sasa jina lake ni nani kwa fasaha, pengine na vyeo vingine ambavyo sisi hatuvijui, atatuambia kabla sasa hatujaanza kipindi chetu. Karibu sana uwasabai watazamaji wetu.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Juma Kasimu Ng'ombe, katibu wa wazazi wa CCM wilaya mstaafu. Na nimestaafu nikiwa katika wilaya ya Temeke katika nafasi yangu ya katibu wa wazazi. Lakini pia baada ya kustaafu bado natumikia tena wananchi kwa maana ya kuwa naibu katibu mkuu wa chama cha wamiliki ardhi na nyumba Tanzania.
Sawa sawa dakta, maana ni mstaafu ndo hasa wale tunaowalenga katika kipindi hiki, maana tunaangalia nafasi ya wazee katika swala zima la maridhiano ambayo yapo kwenye mchakato ili kuhakikisha nchi yetu inakawa sawa. Ukiwa sasa labda kama mzee kwa sababu ushakuwa ustaafu, tushasema falsafa ambayo iliyopo kwamba ukishastaafu tunakuita mzee, si ndio? Tunataka tufahamu nyinyi kama wazee, haya maridhiano ambayo yanaenda sasa kutafuta amani ambayo yameundwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, mnadhani mna nafasi gani kwenu katika kuhakikisha kwamba haya maridhiano yanafanikiwa na nini kifanyike ili kufanikisha hili jambo?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kunipa swali zuri. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia kwa maono aliyokuwa nayo ya kuamua kutengeneza kamati au tume ya maridhiano. Ili kwa kweli la msingi, baada ya kuona hali kwa kweli haikuwa nzuri mara baada ya uchaguzi, na akaamua kufanya hivyo. Kwa mujibu wa taratibu zake, anakubalika, anaruhusiwa kufanya hilo, na sisi tumepongeza kufanya hivyo. Ni kweli hali haikuwa nzuri, hali haikuwa nzuri. Hata sisi wazee ambao tumeshastaafu tukawa tumepata mashaka kwa maisha yetu na kuwaje sasa hivi. Haya mambo yalikuwa tumeona mageni. Wapo wenzetu waliotangulia ambao kuna mambo mengine yajitokeza huko nyuma, lakini sisi wengine au mimi sijawahi kuyaona, lakini kuja kuyaona hapa wakati kipindi chetu chote cha maisha tumeishi vizuri, tumeishi kwa amani, lakini na chaguzi mbalimbali zilikuwa zinafanyika. Tuko chaguzi ambazo mpaka zimepelekea kwenye chaguzi za mfumo wa ulipoingia mfumo wa vyama vingi.
Vingi.
Tulikuwa na mashaka kabisa kwamba hii hali itakuwaje? Mfumo huu wa vyama vingi unaingia, hali ya amani itakuwaje? Lakini umeingia mfumo wa vyama vingi, tumechaguana watu, haikujitokeza hili jambo kama hili. Sasa hii kujitokeza, tukawa na mashaka, hii imetokana na nini? Na kwa nini itokee hivi? Kwa kweli hatukujisikia vizuri. Kwa sababu hatukuzoea haya mambo. Tumezoea amani. Watu tunaishi bila kujali makabila, bila kujali rangi, bila kujali unatokea wapi, tukawa tunaishi, unakwenda kokote, unafanya kazi.
Sisi wengine tulikuwa tumefanya kazi kila mkoa, unapokelewa, unafanya kazi vizuri kama uko nyumbani. Sasa hii hali iliyojitokeza ikawa kwa kweli ilikuwa imetia mashaka. Lakini baada ya chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Rais, hali hii ikatulizwa na hatimaye kuunda hii tume imetupa faraja sana.
Lakini tukiangalia nyinyi ni baadhi ambao wa viongozi ambao leo tunaita ni wastaafu wa Chama cha Mapinduzi. Haya yote yanatokea, mlikuwa wapi? Yaani mlishindwa pengine kutoa hekima zenu mle, kutoa falsafa zenu, kutoa ushauri wenu kama wazazi au kama wastaafu? Pisha hii ambayo leo hii tunaishuhudia Tanzania mpaka leo rais anapata jukumu la kuandaa kamati ya maridhiano.
Sisi kama wazee, kwanza kwa nafasi yangu ni katibu wa wazazi wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi.
Na nyinyi ndio mnawajibika sana katika kuwalea vijana na watu wengine kama wazazi.
Uwepo wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, maana yake waanzilishi wa chama chetu waliona upo umuhimu wa kuwa na jumuiya ambayo jumuiya maana yake ni kuwashirikisha wazazi wote. Na ndio maana ipo jumuiya ya wazazi, lakini kuna jumuiya nyingine za vijana, kuna jumuiya ya wanawake. Maana yake kwamba makundi haya yapate nafasi ya kuwasilisha mawazo yao, matakwa yao, maoni, maombi yao, ushauri kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinachounda serikali. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo ndio jumuiya ya wazazi
kuanzishwa.
Na moja, jumuiya ya wazazi maana yake ni swala zima la elimu. Sisi wazazi ndio mwalimu wa kwanza. Toka unapomzaa mtoto, mwalimu wa kwanza ni mzazi. Awe mzazi wa kike au mzazi wa kiume, kwamba hiki acha, hiki kibaya, huo moto, usitukane, usalimie. Yaani huyo ndo mzazi, ndio mwalimu wa kwanza. Mpaka anafikia mtoto kwenda wapi? Shuleni. Unamkabidhi sasa mwalimu aweze sasa kumlea kwa maadili ya shule. Lakini akitoka kule anarudi tena wapi? Nyumbani kwa mzazi. Kwa hiyo ndio maana ikawa hiyo jumuiya ipo, na ndio ilikuwa majukumu yetu, na ndio kazi ambayo tunaifanya kila siku wakati nikiwa, na naamini mpaka sasa. Lakini imekuja kujitokeza katika kipindi hiki kwa nini tatizo linawezekana? Labda inatokana na mabadiliko ya hali ya maisha sasa hivi. Mabadiliko ya hali ya maisha, tamaa za maisha, mitandao ambayo sasa ndio ipo sasa.
Mitandao hii.
Zamani ilikuwa mzazi tu ndio mwalimu, yaani siku wakati nikiwa, na naamini mpaka sasa wengine ambao wapo kwenye nafasi hiyo wanafanya hiyo kazi. Nani anasema kaniambia baba au kaniambia babu au kaniambia basi. Kwa sasa baada ya kuingia mitandao, mtu anakuuliza akakwambia nani, akamwambia akaniambia baba. Yeye kwanza haulizi, kuuliza kwake atauliza kwenye mitandao, ata Google, atakwenda kwenye AI kuona kwamba kweli. Kwa hiyo hata kufikia mzazi ukimwambia hakuamini, anaamini mtandao ndio fasaha kuliko wewe mzazi.
Mtandao ndio fasaha
Wakati wewe ndio umezaliwa, umeona kabla yeye kuzaliwa kwake. Sasa unamwambia hili sio, ile haikuwa hivyo, anakwambia hapana. Yeye anaamini kwenye nini?
Kwenye mtandao.
Kwa hiyo kwa namna moja mtandao umekuja una faida yake. Lakini pia kwenye mapokeo tumepokea, wengine tumepokea vibaya kwamba una faida na una hasara yake. Moja ya hasara yake ni hii sasa ambayo watoto wetu wanapokea mambo ambayo yaliyo mazuri na ambayo sio yani wanakusanya tu kwenye kapu Kwa hiyo hilo nalo ndilo.
ya kigeni sio mazuri, moja.
Lakini pia kutokana na hii mitandao watu wanasema dunia kama kijiji. Kwa maana ya kwamba mambo yote anayaona. Kwa hiyo anaona mambo ya nje ya nchi yetu, wanatamani sasa kwamba hata yale mambo yaliokuwa kule yangekuwa kwetu. Wale wanayopata kule wangekuwa wanayapata Huku.
huku.
Kama kuna mabarabara mazuri wanataka kupata haya mabarabara mazuri yawe na kwamba hii nchi Tuchukulie toka tupate uhuru na miaka mingapi, na wakilinganisha na hizo nchi ambazo zimepata uhuru wana miaka mingapi?
Mingapi?
Wakati mwingine utalinganisha na Marekani. Je, Marekani toka kuanza uhuru wao, utawala wao wana miaka mingapi? Katika kubadilishana marais na vipindi vingapi? Lakini na sisi tuna vipindi vingapi? Nchi yetu, wao wenzetu wana maendeleo, wameanza kuanza na maendeleo kipindi gani na sisi kipindi gani? Lakini nataka tulinganishe kwamba kwa nini tusiwe kama Marekani? Kwa nini tusiwe kama Uingereza? Sasa kutokana nini yote ni mitandao, kwamba watu sasa wanaona mpaka Uingereza, wanaona Marekani, wanaona nchi nyingine mbalimbali. Kipindi hicho ilikuwa hakuna hii kitu.
Hakuna.
Kwa hiyo mtu akikwambia mzazi wako anaamini kwamba kweli ili
Kwa nini tumefikia huko sasa? Mtoto anaacha kumwamini mzazi ambaye sisi tunaambiwa kwamba mzazi ndo Mungu wa pili, lakini mzazi ndo mwalimu wa kwanza kabla hajafikiwa mwalimu mwingine wa kwenda kufuata shuleni. Leo hii mtoto baada ya kumwamini mzazi anaamini yale kilichoandikwa na mtandao ambaye hata hamjui nani aliyeandika au nani anayemshauri. Mpaka leo tunafikia hapa. Kwa nini inatokea hivi?
Tumesema inatokea hivyo kwanza kwa swala la hii elimu. Kwa mwanzo elimu ilikuwa haba sana au hafifu, lakini tumehamasishwa sana na serikali yetu kuhakikisha kwamba watoto tunawapeleka wapi? Tunawapeleka shule.
Shule.
Kwa hiyo sasa watoto tunawapeleka shule, na kwa kipindi kilichopita watoto wachache sana, yani darasa letu lilikuwa la saba, wengine sisi tumefikia hatua tulikuwa kwenye la saba sana, umekwenda form 4. Lakini sasa watu wamekwenda mbali, vijana wetu sasa hivi mpaka sasa kuna chuo kikuu, na wengi, sio chuo kikuu kwa kuhesabu, ni wengi.
Kikuu.
Wakati ule vyuo vikuu tulikuwa tuna katika kijiji kimoja, inawezekana hakuna hata mtu wa chuo kikuu, na akiwa chuo kikuu wote mnamwangalia, mnamchunguza huyu akili, yani kichwa chake kikoje, yani ni mtu wa aina gani mpaka amefikia hatua yuko chuo kikuu. Lakini leo wako wengi, kwa hiyo wanakwenda kuchukua utamaduni ule wa kigeni, wanalazimisha sasa utamaduni wa kigeni sasa uwe utamaduni wetu, wakati sisi tuna utamaduni wetu, tuna utamaduni wetu wa kukubali, kukubaliana, kusikilizana. Amezungumza mkubwa, hata kama kwa namna nyingine ameteleza, huwezi kumkosoa hapo hapo, si ndio bwana? Utatafuta namna ya staha, namna ya sasa ya kumuuliza, namna ya kufikisha jambo lako, hisia zako kwake, hata kama amekuudhi.
Lazima uwe na staha ya namna ya kumuuliza.
Tulifundishwa, tuliambiwa bwana, hata kama amekuudhi mzee wako huyu, na mzee ambaye yuko yani wa makamu ambaye amekuzidi, huwezi kumjibu tu, lazima utatafuta huyu mzee mimi nende kwa nani nikafikishe hili ili yeye amfikishie nani yule mzee, kwamba bwana, mzee wangu amenifanya moja mbili tatu, lakini mimi sikupenda.
Yes.
Mzee naye anamwendea mzee mwenzie kwamba bwana, ulichokifanya
Sijakipenda.
kwa kijana yule hakupendezwa, unaona bwana, ama alichokufanyia amekuja kuomba radhi kwamba anaomba, hakutegemea kufanya hivyo. Kwa hiyo tulikuwa vijana tulilelewa hivyo kwamba kila unayemuona mzee aliye mtu mzima
Lazima muheshimu kama mzazi wako.
unamheshimu kama mzazi wako, tena unaambiwa baba yako. Na kipindi hicho usipomheshimu ukamfanyia jambo lolote ambalo kumvunjia heshima, akaenda kushtaki kwa mzazi wako, utahukumiwa. Utahukumiwa bila ambao kwa kuwa nani huyu kwa kweli ndio sawa na mimi, yule ndio mimi. Kwa hiyo ulichomfanyia yule ndio umenifanyia mimi.
Umenifanyia mimi.
Kwa hiyo sitaki hili. Kwa hiyo sasa ukiona mzazi naye amezungumza hivyo, basi kila utakayemuona unasema huyu ni kama baba yangu.
Ni mzazi.
Lakini pia tuliambiwa, mimi leo nipo, utakwenda kwenye eneo lingine, utakwenda mkoa mwingine, utakwenda wilaya nyingine, mji mwingine, utakuta wazee, huyo hao wazee hao, ukimkuta baba, huyo ndio baba yako kama mimi, umheshimu, na ukimkuta mama, huyo mama yako kama mimi, umheshimu.
Umheshimu.
Kwa hiyo watu tulilelewa namna hiyo. Kwa sasa hivi hilo halipo.
Halipo.
Muda mwingi wako shuleni, busy wako shuleni toka msingi mpaka, na ukiwa uko shuleni sasa, mwalimu mmoja wanafunzi karibu 80 mpaka 100.
Busy.
Mwalimu huyu mmoja kweli anaweza akatoa maelekezo, afu wamejichanganya, kila mmoja amekuja kwa na
mmoja nani yake.
Hapa kati kuna kitu kimeingia. Vijana wetu wengi wamejiingiza kwenye vilevi. Kwenye vilevi,
Pombe kali,
pombe kali, dawa za kulevya. Lakini katika hili pia nichukue nafasi hii kushukuru serikali, imejitahidi kwa kiasi kikubwa mno kupiga vita nini dawa za kulevya. Kwa kweli matokeo ya dawa za kulevya ndio haya ambayo sasa tuna kwa sababu vijana wale waliokuwa wanatumia hiyo pombe kali, dawa za kulevya, wale wamekuwa vijana, lakini pia wamefikia mahala wamepata watoto, wametengeneza familia, manake pata watoto sasa kikamilifu kama mabaraza ya wazee.
nayo,
Kwenye chama kinachotawala hiki CCM wanayo mabaraza ya wazee, kuko sehemu ya wazee, lakini wazee hawafanyi, hawatumiki,
hawajatumika.
Kwa sababu kama ungekuwa natumika wazee, basi ungekuta mambo mengine yangekuwa yanapungua, kwa sababu angekuwa anapata hekima kwamba hili jambo hili mlifanyaje katika kipindi, kama tumekwama au kama mlikwama, mliwahi kukwama, mlifanyaje jambo hili? Tunasema kipindi chetu kama wazee tulikuwa tu, hili jambo lilitokeza changamoto, lakini tulifanya moja, mbili, tatu, tulitatua hivi kwa njia hii. Kwa hiyo na wao wanapata uzoefu, wanarudi kufanya hivyo. Lakini sehemu kubwa hawatumiki. Na wakiitwa wazee, unajua wazee wanaonekana kama vile akifika wakorofi, yani wamepitwa na wakati, wakorofi, yani wanataka vile wanavyotaka wao ndivyo wanataka hivyo.
Watu wamepitwa na wakati.
Kwanza hebu achana
na ule mtazamo ulipo kwamba ukishakuwa mzee unarudi kwenye akili ya utoto.
Unarudi akili ya utoto.
Kwa hiyo mnachukuliwa kama watoto.
Wanachukuliwa kama watoto. Kumbe sio hivyo.
Ni busara.
Tunachohitaji pale ni nini? Ni busara. Na toka tulipokuwa huko nyuma tulikuwa tunafundishwa pia na hadithi zilikuwa zinasaidia kutujenga. Hadithi zilikuwa zinasaidia kutujenga kwamba tuwaheshimu wazee.
wazee na watu wazima.
Wako wazee, ilikuwa kwamba ndo hawa ufalme alipopata ufalme kijana akasema achinje wazee wote. Ni mfano hadithi kwamba wachinje wazee wote wa kijiji kile, na kila aliyekuwa na mzee amchinje, wabaki vijana tu.
Wazee wote.
Na kweli walifanya hivyo, lakini kijana mmoja alimficha mzee wake. Sasa alipomficha mzee wake, baadaye wakaenda kukatokea hali ya njaa, jua kali, kiangazi na nini, kila kitu kililiwa, mizizi nini, mbegu zote, nafaka. Mvua iliponyesha hawana mbegu. Tunafanyaje ili tupate mbegu? Mfalme akarudi tena kwa jamani, hakuna mzee yote angalau tusaidie kwamba kipindi hicho kilichopita kulikuwa hali hii ikitokea walifanyaje?
Tumefanyaje?
Ama wazee tushachinja. Hakuna yote atakayetokea kuwa na mzee yupo, huyo sitomchinja, sitomuua, lakini huyo kijana wake atapata uongozi. Kweli ndio kijana akamwambia baba,
Baada ya kuambiwa uongozi.
Toka. Akasema unaenda kuniua? Hapana. Akatoka. Akamwambia bwana, tumekuita hapa kwa mfalme, tuambie hali kama hii iliyojitokeza kipindi kilichopita mlifanyaje? Iliwahi kutokea? Na kama ilitokea nyinyi Hatua gani?
Mlichukua hatua gani?
Akamwambia ni kweli hii hali kama hii ilitokea na sisi ilipotokea tulifanya, tuchukua hatua hivi. Hatua gani? Sasa hivi mvua inanyesha, watu wamelima lakini mbegu hawana. Akamwambia sasa kila mmoja aende kwenye jalala linalotupiwa Takataka.
takataka.
Basi akakusanye udongo uliokuwa kule wote, wakusanye udongo alafu akamwage shambani. Kila mmoja afanye hivyo. Na kweli walifanya hivyo, wakakusanya wakamwaga shambani. Kule shambani walipomwaga, mvua kwa sababu imenyesha, kule iliota kila aina ya zao. Mahindi yaliota, mtama uliota, mpunga uliota, sijui nani, matikiti, matango na kadhalika. Kwa hiyo iliota ikaota ikaota, matokeo yake sasa ikapatikana, ikakomaa, kukomaa zile sasa zikawa nini? Mbegu. Ikawa mbegu zikarisishwa sasa mbegu na mbegu na mbegu, matokeo yake mbegu zikaenea, watu wakapanda, wakapata mavuno ya kutosha kutokana na hekima za nani?
Za yule mzee.
Za yule mzee. Sasa hivi hilo alivyo mzee amepitwa na wakati.
Achana naye huyo. Unaona tena vijana wanasema kwa nini hafi? Na kwa sababu mimi pia ni katibu wa chama cha wamiliki ardhi na nyumba Tanzania, tunakutana nayo hayo kwamba walio wengi wazee wanajikuta ndio wenye ardhi, ndio wenye nyumba.
Ili warithi. Lakini watoto wao wanawadhamiria kwamba wafe.
Wafe,
Wana faida gani hapa?
Ili waweze kugawana.
Wakati yeye ndo kawalea,
Wakati yeye ndo kawalea, yeye katafuta mali ile.
Katafuta mali.
Lakini wao wamekuwa sasa wavivu. Wanataka kutafuta mali kwa urahisi rahisi tu. Na imepelekea pia mpaka watoto wetu au kizazi chetu sasa hivi kinaingia kwenye kamari. Kwa michezo ya kubahatisha. Nayo hili ni bomu. Mbali ya bomu la dawa za kulevya, lakini kuna bomu lingine la michezo ya kubahatisha. Vijana wengi hawana kazi za kutoka jasho na kutumia akili zaidi, hakuna. Wapo kwenye nini? Michezo ya kubahatisha. Wako kwenye wenyewe wanaita mikeka. Kamari. Ndio huko tu. Sasa tunazalisha kizazi kingine ambacho kwa ajili ya kamari tu. Ndio matokeo yake wanataka ufe ili wauze, na akipata pesa anapeleka kwenye nini? Kamari.
Kwenye kamari.
Matokeo yake anakuwa mtu omba omba, hawana shughuli. Kwa hiyo tunaongeza tena mzigo kwa serikali. Hili nalo pia kama wazee tuliangalie, japo lina faida, serikali inapata mapato kutokana na hicho, lakini pia tuangalie kwa jicho la tatu juu ya jambo kama hili La kamari hili.
la kamari.
Sasa hivi liko kamari kila kwenye mitandao, makamari, sijui kwenye mipira, sijui kwenye nini. Ni kweli fedha zinapatikana, serikali inapata mapato ya kutosha, kodi zinaingia, lakini ni bomu. Wale wengi wanaamka asubuhi, hana kazi nyingine, ni kwenye majumba ya nini? Ya kamari, ya starehe tu. Kwa hiyo hakuna uzalishaji, uzalishaji unakuwa watu wengine. Kwa hilo nalo hili na tunasema ni nini? Ni Tutumie wazee wetu shauri, tuwatumie wazee, tuwashirikishe wazee kama ambavyo nasema sasa, washirikishe vijana kutoa hisia zao na nini, lakini pia watushirikishe wazee kutoa busara zao zetu.
bomu.
Watu tumeng'ang'ana, tushirikishe vijana watoe nini, kwa sababu ili bomu na nini, watoe hisia zao, watoe ushauri wao, wanataka nini, sawa, sahihi pia. Lakini pia tushirikishe na wazee ili na wao watoe nini, zao,
hisia maoni yao, mtazamo,
busara zao, hekima zao ziwasaidie hao vijana pia katika ambao wao sasa tunaamini kwamba ndio kizazi ambacho kinakwenda mbele. Sisi tumemaliza, lakini tuwape kile ambacho nadhani tulichokutana nacho sisi. Sisi wa kipindi tulichopita, huwezi kwenda jeshi bila kupita kwenye vyombo hivi. Unachujwa vizuri, tena unaweza kuchujwa toka chini kabisa huko kwenye tawi lako huko ndio unachujwa kwamba huyu toka chipkizi, lakini kwenye moja ya vijana uendi jeshini, polisi au wapi bila kupitia kule.
chipkizi
Kila tawi linamchuja kwamba huyu anastahili kwenda jeshini sasa hivi, huyu anastahili kwenda hivi, huyu hapana, tunamjua wenyewe huku. Sasa huyu huku mtaani yuko hivi, je, ukienda kumpa mafunzo ukampa bunduki Kwa hiyo unamchuja, anaenda wilaya, kienda wilaya mkoa, afu jeshi lina nayo pia linamchukua, anakuwa kwa kweli ulikuwa wazalendo na jeshi la wananchi kweli la wazalendo.
mtu atakuwa mhalifu.
Lakini sasa hivi unasikia tu nafasi zimetolewa na zimetolewa kwenye mitandao, kila mmoja afanyeje?
Aombe.
Aombe. Sasa anayeomba anaomba kwenye mtandao, hujamuona yukoje? Yaani hata ukimuona tu unaweza kusema huyu hastahili kuwa mwanajeshi. Lakini kwa sababu kaambiwa kwenye mtandao, alipokaa nyumbani kajaza, kaenda na jina linarudi. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama hivyo tumesema tunaendelea. Lakini maendeleo nayo yana shida zake na tatizo lake. Hayo ndio maendeleo, lakini pia
yana shida zake.
Tusiwe na maendeleo ya kuiga tu, tusiache pia mila na desturi zetu tulikotoka.
Lakini tukikumbuka wazee wa zamani mpaka leo tunaambia tunawashukuru sana wazee wetu wametusababisha leo tumepata uhuru. Lakini nyinyi mnaacha alama gani?
Kile ambacho kilifanywa kwa wale kipindi cha wagombea uhuru kisemwe na kizazi ambacho kinachokuja, kizazi cha tano cha sita. Mnaacha kumbukumbu gani kama wazee na pengine kufanikisha sana maridhiano haya ambayo tunaona au umoja huu ambao rais anautaka?
Labda niseme sisi kama wazee wa sasa hivi, na kuna wazee waliopita na kila kipindi kitakuwa kinakuwa aina ya
Tunakizungumzia wazee wa kizazi hiki cha sasa.
Sasa wazee wa kizazi hiki tunachoacha haya sasa maendeleo yaliyopatikana hii mpaka watu vijana wetu sasa wanaona kwa nini kuna hili, kwa nini sisi tusiwe hivi, imetokana na wazee tuliokuwepo sisi. Kwa sababu sasa hivi wazee hao vijana ndio wanataka maendeleo, wanatamani haya maendeleo ambayo yaliyoletwa na nani?
Na wazee.
Sisi wazee. Maana sisi ndio tulijenga, ndio tulikuwa na majengo sasa hivi. Hao vijana wametoka hivi ndio wanataka, wanatamani nao wawe na nyumba, wanatamani wawe na magari. Lakini kwa nini wale wana magari? Sasa mimi na yeye umri wetu tofauti. Tena wakati huo sisi wazee tulikuwa tumepata hiyo nyumba, tumejenga nyumba kwa pesa tunayolipwa ni ndogo. Tena hata ukimtajia leo atasema, "Hey, nyinyi mliwezaje? Mlikuwa mnalipwa mshahara huu kweli?"
Lakini walijenga na nyumba ndio ambazo leo hii vijana wanatamani wadhirithi wazee wao wafe.
Na mpaka leo ndio wanaziona hizo. Unaona? Lakini sisi tulikubali au tulitii maelekezo Ya wazazi.
ya wazazi.
Tulikubali maelekezo ya mamlaka, kwa maana serikali inayotawala toka kuanzia chini. Sisi hatukuangalia kwamba rais leo mpaka tumuone rais, hapana. Kwamba sisi tuliambiwa tunajua tu yupo rais. Lakini tulikuwa tunatekeleza kwa wale waliopewa mamlaka na nani? Na rais. Kasema afisa mtendaji wa kata, wa kijiji, watu wote tunatekeleza. Endeni mkajitolee, tunakwenda. Tumeenda kulima kwenye vijiji, tumelima robo. Unalima robo, yani kwa sababu ni utekelezaji wa serikali ya kijiji. Unaona, sio rais, sio DC, sio na robo. Tumelima, tumejenga vijiji. Vijiji leo ndio, leo vijiji ndio miji. Yaani vijiji vimegeuka kuwa si miji sasa hivi. Lakini imejengwa na nani? Na wazee, bila kujali kwamba mpaka tumuone rais, mpaka asimame rais aseme, hapana. Tulikuwa tunatii mamlaka. Amri ikishaagizwa unatekeleza bila kuuliza kasema nani, unaona ilikuwa wapi, tunatekeleza tu. Kwa hiyo tumetekeleza katika kipindi hiki. Haya matunda yanaonekana ni matunda ya mazao ya wazee walikuwepo, wa makamu yetu wengine, lakini bado kuna wazee ambao wametupita hata sisi tunaitwa wazee wapo bado. Lakini kipindi hiki chote ni kutokana na wazee sisi. Mji unaona unaonekana mzuri na miji mingine inakuwa ni kutokana na wazee. Mabarabara haya kutokana na wazee. Nitolee mimi pia mfano kwamba mimi nilikuwa katibu wa vijana, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana wilaya, lakini katibu wa vijana wetu wa mkoa marehemu Lukuvi, ndio mimi nilikuwa mjumbe wa task force ya kuanzisha mabasi ya wanafunzi. Yaani baada ya kumekaa tuka create kwa liko tatizo la wanafunzi kukosa usafiri. Katibu wa mkoa Bwana Lukuvi marehemu akasema kwa nini tusianzishe nini mradi wa mabasi ya wanafunzi. Tumeanzisha task force nikiwepo na mimi pia kati ya hao tulioteuliwa kwa ajili ya kuwachangisha, kutafuta fedha kwa ajili ya kuanzisha nini mabasi ya wanafunzi. Tumetafuta, tumechangisha, tumekwenda maeneo mbalimbali. Watu wameitika, wamejua changamoto ni nini, wamechangia, tumenunua mabasi yamezinduliwa na Mheshimiwa Rais marehemu Rais Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, akazindua pale nani Karimjee, mabasi yakamaendelea kufanya kazi. Hayo ni matunda. Baada ya hapo sasa sekta binafsi imeingia, wakaanza lakini tulipoacha wengine vijana nao
wakaachia
wakatafuna hayo nani, mradi ukafanya ukapotea, haujulikani hata mabasi yako wapi. Kwa hiyo kuna vitu vingi wazee wa sasa hivi tumeweza kuifanya na ndivyo vinavyoonekana sasa hivi. Hawa sasa hivi wanatamani wapate hivyo vitu kwa wakati hawajui tulikotoka, tulivumilia.
Tuliwaheshimu wakubwa, tuliheshimu mamlaka, tuliheshimu serikali bila ya kupingana na serikali, kwa sababu kupingana na serikali sio ndo njia ya kuweza kufanikiwa wewe. Kwa hiyo kwa sababu hata dini zetu zinatuamrisha tutii mamlaka iliyokuwepo.
Mamlaka.
Kwenye dini tu tunaambiwa tutii mamlaka. Sasa usipotii mamlaka maana yake unaikosea hata maagizo hata dini yetu, dini zetu ya vitabu ya vitakatifu.
Dini, maagizo ya vitabu vitakatifu.
Kwa hiyo sisi tulifanya hivyo na wazee waliotutangulia nao wote walifanya hivyo, na ndio maana sasa unaona matunda haya yanapatikana sasa.
Yanaendelea kusema.
Ila sasa vijana wetu wanataka kuyavuruga haya yaliyopatikana, wakati muda mrefu umepita mpaka tumefikia hatua hii. Wao wanataka wapate leo, unaona, walime leo, wapande leo na wavune leo, kitu ambacho hicho daima hakitaweza.
Bwana Mng'ombe, kwa nini tusiwalaumu kama wazee wa sasa wa kizazi hiki? Tunaona yote yanatokea haya kwa sababu nyinyi mlielimishwa na wale wazee wenu wale wa kwanza, kizazi cha kwanza kile, mkatii mamlaka kwamba leo kuna vita, kila kijana mwenye nyumba yake atoka aende Uganda kupigana, mkatoka. Lakini sasa hivi kwenda tu kupalilia barabara ambayo yeye anastahili kupita inakuwa ngumu. Kwa nini tusiwalaumu nyinyi wazee wa sasa? Pengine mlishindwa kusimamia yale maadili vizuri, ndio maana hata kama miundombinu imekuja, hata kama mitandao imechangia, lakini nyinyi nafasi yenu hamuoni kwamba tunaweza tukawalaumu kwamba mlishindwa kusimamia vizuri mamlaka yenu au mlishindwa kusimamia vizuri ukuu wenu, ndio maana tumefikia hapa leo tulipo, mpaka watu wanaandamana, mpaka vurugu zinatokea, mpaka watu wanamtukana rais. Yale maadili mliofundishwa nyinyi mmeyarithi vipi kwa kizazi hiki?
Labda niseme kwenye hili swali zuri. Kwenye hili tumesema tulikotoka tulikuwa tuna serikali moja, tuna chama kimoja, tuseme rais mmoja.
Kimoja.
Hapa kipindi hiki tu nasikia marais wengi, yani kipindi hicho ukitaja neno rais kwanza kila mtu anasema wewe usifanye, wewe usitaje kuwa rais. Rais alikuwa huyo mmoja.
Mmoja.
Leo kuna rais wa nani, rais kila mmoja akigeuka rais, sijui nani, rais, rais, marais wengi kweli.
Rais.
Hata hujui sasa mimi ni mtii rais gani? Unaona, ila unaambiwa huyu rais wa nani, huyu rais wa nani, huyu rais wa serikali na kadhalika. Hiyo hali mpaka rais wa familia.
Mpaka rais wa familia yupo.
Kipindi hicho ilikuwa rais mmoja. Kwa hiyo kauli ikitajwa tunasema kasema nane, imeteremkwa na rais, tunatekeleza.
Mmoja. Rais.
Chama kipindi kile kilikuwa kimoja. Kwa hiyo ikisemwa imesemwa na chama.
Kimoja.
Tulipoingia, huo ni mtazamo wangu na naamini wengine wanaweza kani. Tulipoingia kwenye mfumo sasa wa vyama vingi sasa, mambo yakaanza pale.
Vingi.
Unaona, lililo jema likaonekana liwe baya, kwa sababu adui yako wanasema muombe nini?
Baya. Njaa.
Njaa. Ukimsapoti analofanya ndo mfumo ule tulioingia nao kwamba tukimsapoti, kwa hiyo wewe malengo yako hayatafikiwa. Sasa kama unamsapoti yeye, basi siaendelee tu kuwa yeye, lazima umkosoe hata kwa jambo ambalo liko sahihi. Kwa hiyo sasa tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi, ukaanza kutuchanganya kwamba kila jambo lazima upinge.
Mfumo wa vyama vingi. Kwa ndio pale mabadiliko yalipoanza sasa.
Hata yale mazuri yalikuwa yanafanyaje? Pinga.
Yanapingwa
Na upinge ili uchukue kundi la watu, udanganye, uwape matumaini ya ambayo si ya kweli, ili uweze kuchota nini kundi. Tena mepesi mepesi tu kwamba mtapata hiki, mtafanya hivi, hao yani wanachunganisha kati ya wananchi, kwa maana hasa sana sana ni vijana na serikali, ili wapate kundi, support ya kundi hilo.
na serikali.
Kwa kuna vitu vingi ambavyo sisi wenyewe katika kuingia tumeingia vibaya kwenye mfumo wa vyama vingi, kuja kuvuruga mambo mengi.
Wa vyama vingi.
Niseme tu hata tukotoka huko tulikuwa na mfumo wa Mwalimu Nyerere aliweka mfumo ule wa mabalozi wa nyumba kumi ambao una faida kubwa tu pale ndani, kufahamiana, kiutawala, nani kaingia jamii, kusaidiana na kadhalika, kiulinzi, usalama kule kwenye eneo hilo, kaingia nani, katoka wapi, na kadhalika.
Ndio.
Lakini ulipoingia mfumo wa vyama vingi, sasa hiyo mfumo huo wa chama chenu tu sisi hatuwatambui, sisi nini, kwa kavuruga hiyo kitu. Kwa hiyo mtu leo anaweza kutoka huko akaingia tu, hajulikani kaingia huyu katoka wapi, Mkimbizi au kaja kufanya nini? Hakuna, wanaingia tu. Matokeo yake tu watu wanachojali ni pesa, kwamba anachukua pesa anaingia kama mkimbizi, kama kaja kufanya jambo gani hatujui. Hawa ndio baadaye wanakuja kujitokeza, wanaambukiza mambo mengine, wanaambukiza.
Wanafanya mambo mengine.
Kwa hiyo kupitia hata sisi kupitia kwa nafasi ya Chama cha Wamiliki Ardhi na Nyumba, tunao programu ya kwenda kutoa elimu sasa kwa wenye nyumba wetu, waelewe umuhimu sasa wa amani kwenye nchi yetu.
Shukrani sana. Wa amani.
Sababu bila ya amani wewe nyumba yako sio kitu,
Itavunjwa.
itavunjwa.
Maana tumeona, tumeshuhudia.
Huko kwenye tumeona, tumeshuhudia kwenye vita huko leo yanayoteremshwa pale, sehemu kubwa ni majengo, nyumba mbalimbali, vyanzo sijui vya nini na watu, lakini sana majengo. Sasa kwa hiyo wewe kama hakuna amani, nyumba yako sio kitu. Kama hakuna amani, nyumba unaiacha. Kulitokea hapa hii tarehe ngapi, watu hatukuwa na hamu na hizo nyumba. Watu wanafikiria watu wametoka huko wakaona eti sasa unatoka wewe nani Tandika eti unakwenda Mvuti, unaenda Gongo, yaani ndio umejificha, sijui unaenda kujificha wewe.
Watu wakawa wamekimbia mafichoni.
Kwa sababu ya nini? Hakuna amani.
Amani.
Lakini tunaambiwa kuna watu wamejitokeza, walikuwa wanaingia mno, wamejificha na wao wakawa wanaanza kuambukiza vurugu na nini. Lakini walikuwa wameingia, waliingia wapi? Sisi tuliwapokea wenyewe kwenye nyumba zetu humo bila kuhoji kwamba wewe unatoka wapi na umekuja kufanya nini, shughuli zako ni nini, si ndio bwana? Hatufanyi hivyo. Tufanya pesa, tunapokea pesa tayari
Si ndio tunaambiwa Tanzania wakarimu.
unaona sasa ukarimu umepita, unafikia mahala umepita uwezo wetu.
Umepita uwezo.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo vimekuwa vimejitokeza. Sasa sisi tunaona tumeweka program pia kwamba tuende tukawaelimishe juu ya amani kwenye nyumba. Cha kwanza ni amani. Ardhi bila amani haitatumika.
Haitofanyika.
Unaona bwana, nyumba yako bila amani huwezi ukaitumia vizuri hiyo nyumba unataka. Kwa hiyo lazima kwanza ni amani.
Amani. Okay. Kwa katika tumezungumza mengi hapa katika mchakato wenyewe unavyoona huu wa maridhiano. Pengine Bwana Ng'ombe, wewe ungetamani nini kifanyike hasa katika kushirikisha wazee ili kufanikisha jambo hili ambalo Rais Samia ana kiu nalo sana kuona nchi inatulia na inarejea tulipotoka, kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani?
Kwanza mheshimiwa, kama nilivyotangulia kwamba mheshimiwa ameunda tume. Mimi naiamini, naikubali kabisa, watu makini, watu mahiri ambao na wameifanya kazi nzuri, na mimi hivi karibuni naona kama si leo sijui lini watakabidhi ile maoni yetu. Wamejitahidi kwenda kila eneo kuchukua maoni na nini, wamechukua hata si maoni yetu pia wazee.
Maoni ya wazee sasa.
Haya yanayozungumza tushirikishe wazee kutoa maoni yetu, kutoa hekima zetu ili hali iweze kufanyaje kutengemaa. Tumeshapeleka kule, na mimi naamini majibu ya tume yatakuwa msingi mzuri kabisa wa kutoka hapa tulipo sasa kuelekea huko tunakokwenda. Na tunaamini yale tuliyokuwa tumeshauri tume tumeelekeza, basi yatafanyiwa kazi ambayo yatawasilishwa na tume serikalini, yatafanyiwa kazi. Na mimi ni wito yale ambayo kwetu sisi tutakayoyasikia kutoka na tume, basi tukubali, kwa sababu swala la maridhiano ni kusikilizana, si ndio? Kila upande upewe nafasi ya kueleza, na kweli kila upande tumepewa nafasi ya kueleza. Watu wameeleza, kila mtu alipata nafasi ya kueleza, lakini kuheshimu, kama nilivyozungumza mwanzo, si wazazi tuko tuna tabia tumefunza kuheshimu. Kwa hiyo kuheshimu hata kama hamkubaliani au ukubali hilo jambo, lakini uheshimu. Kwa heshima ni muhimu. Hata kama ukubaliana, huwezi kusema mimi sikubali basi ndani. Heshimu kwanza, kuheshimiana. Lakini pia kuomba, kama umekosea, omba msamaha. Na wewe ulioombwa toa nini? Msamaha. Kwa sababu msamaha ni jambo jema sana, kwa maana ya inapunguza nini? Machungu, makovu, yani unapunguza machungu.
Inapunguza pia mtiririko wa nyongo.
Hata kuna siku nimekuwa kwenye basi mtu akanikanyaga. Panauma, pameuma sana. Lakini akaniambia samahani mzee. Nikamwangalia asante, lakini bado panaendelea Lakini baada ya ile asante kidogo maumivu Unaona?
maumivu. yakapungua.
Lakini nikamwona, nikashuhudia tena mtu mwingine aliwahi kwenye basi mwingine alikanyaga. Lakini alipoomba unanikanyaga, maneno aliyotoa yule aliyemkanyaga, wewe kwa nini? Si ungepanda
basi leo ukapanda
gari yako nani?
Ukakodi gari.
Ukawa ndani mle mtafaruku nani?
mtafaruku,
Kwa sababu nini? Hakusema pole, samahani na nini.
pole
Kwa hiyo swala la kusamehe, kusameheana ni jambo jema sana katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo hili hata kama halikulipenda, hata kama yaliyowasilishwa wewe ukutegemea kwamba yangeweza kuwa hivyo, basi tukubali, tupokee, tuvumiliane, tuondoe haya, tupite, twende na ili tuweze kutengeneza yaliyo mema
mbele.
Si rahisi kwamba tume ikakusanya kila wazo la mtu, alafu lile wazo hilo hilo ndio Kazi sio rahisi.
Ikamfikia kila mtu, likafanyiwa kazi.
Na halifanyiwi kazi kwa siku moja, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu naye hakufanya hivyo. Sisi wote tunamuomba ujue, kila siku kila watu wanaomba, kila mtu anaomba anavyoomba, lakini Mungu anaona kwamba sasa nakupa. Wakati mwingine unasahau kabisa ulivyoomba, lakini unaletewa. Kuna mtu aliomba uzazi, watoto, aombe watoto, lakini akakaa wewe, baadaye alipokuja tena akapewa watoto, mwisho akarudi tena kwa wewe, Mungu unanipa watoto hawa, mimi sina chochote sasa hivi kweli. Mungu wewe mbona unanifanya hivi? Kesi uliomba, lakini aliomba Mungu baadaye akasema alikaa, alipoona sasa akampa. Kwa hiyo hata serikali ile tunafikisha maoni yetu, mapendekezo yetu yatapokelewa yote, naamini yatafanywa kazi kwa wakati. Kwa hiyo haya yanayoletwa tuyapokee, hata kama ukubaliani nayo, tuvumiliane. Kwa hiyo hilo na lengo nini? Kutafuta suluhisho la pamoja.
Okay. Tukiwa tukisalia na dakika 5 tu kuhitimisha kipindi hiki, pengine kwa kumalizia tu ningetamani kupata pia maoni kutoka kwako. Sasa hivi tumekuwa tumeona mvutano pia kati ya vyama vya siasa juu ya maridhiano haya ambayo yako kwenye mchakato kuhakikisha kwamba Tanzania inarejea na amani inakuwepo. Na nyinyi kama wazee, pengine nafasi yako ulionao sasa kama mzee, sasa umesema kwa niaba ya wazee leo katika kipindi hiki hapa, unawaambia nini wazee wengine ndani ya vyama vya siasa kuhakikisha kwamba wanaridhia maridhiano haya kama ambapo umetoa hapa kwamba kusameheana, lakini pia kukubali kile ambacho kitatolewa na tume au na kamati ya maridhiano kama ambavyo imeundwa? Nini maoni yako kwa wazee?
Maoni yangu mimi kwa wazee wa rika langu ambao wazee wote waliokuwa kwenye vyama vingine vya siasa, sasa hivi tunazungumza mustakabali wa nchi. Tunazungumzia amani. Amani haina mzee, haina kijana, haina nani. Kila mmoja tunahitaji amani ili tuweze kuishi kwa amani, tuweze kuleta maendeleo. Tuishi kwa amani. Mwenyezi Mungu akituhitaji, akituita, tuende kwa amani. Hata tunaposindikizwa kule tunaambiwa pumzika kwa amani. Si ndio? Kwa hiyo unataka hata unapokwenda kwenda kupumzika, upumzike kwa Na hiyo amani upumzike maana yake sio kwangu mimi tu, hawa walionisindikiza nao pia si wana amani.
amani.
Bila amani mtafaruku utakuwepo.
Ndio.
Kuna maeneo mengine hujafika tu kupumzika kwa amani, mara nyuki tu wamevamia watu, wanakuacha, wanakutupa lile natupa kule bila kujali, wanakimbia. Unaona? Kwa sababu amani Hakuna.
hakuna.
Lakini kama wote utasindikizwa kwa amani, ndio tunachopenda. Na vijana na wale wanaobaki wabaki kwa nini? Kwa amani. Na vijana waliopo kwa amani. Kwa hiyo sasa hii amani sio ya chama kimoja. Amani ni ya nchi yetu, ya kila mmoja. Kwa hiyo kila mzee aliyepo katika vyama vingine tuhakikishe tunailinda hii amani. Tukubaliane kutokubaliana, lakini kwa maslahi ya nini?
Ya taifa.
Ya nchi, ya taifa letu. Leo Mheshimiwa Rais Mama Samia anajitahidi kuituweka vizuri. Baada ya kipindi ataondoka. Si ndio? Atakuja Hii ni nchi yetu.
mwingine.
Sisi sote tumeanza na Mwalimu Nyerere ameondoka, tukawa sisi tukaona mashaka. Mimi nimemkuta, unaona bwana. Sasa kuna mtu kweli anaweza atakuja kweli anaweza kushika nchi hii, vita ndio imeshaanza sasa, si nchi imeshakwisha.
Atakuja kama yeye,
Lakini matokeo yake akaja Rais
Mkapa, Mwinyi,
Mwinyi, unaona, akafanya mambo pia mazuri, lakini sio yote yalikutuli watu tuyakubali.
Nzuri,
Kuna watu wengine yalikubaliwa, wakati wengine watu wakawa wanayapinga, lakini baadaye tukaja wote tukakubaliana kwamba ala, kumbe yale mengine ni kwa nini mazuri.
Mengine yakataliwa.
Akaja Mkapa, akaja Kikwete.
Kikwete.
Unaona namna nchi yetu tunavyokwenda.
Kila rais mtu Mungu Mwenyezi Mungu anamjia na karama zake.
Sasa wewe jua mwingine atakuja na mwingine atakuja, lakini haikute nchi iko katika hali ya nini? Ya amani.
salama,
Ardhi iwe amani, kwa sababu uhuru wetu sisi ni ardhi. Tumeomba ardhi ndio uhuru. Watu tunaopigana huko na nini wanapigania ardhi tu. Watu hawa ingekuwa kama watu tu watazaliwa, lakini wa ardhi na watu. Kwa hiyo tukiwa na amani, tukiendeleza amani, watu watakuwa wataendelea kuzaliana, si ndio bwana? Ardhi itakuwepo, Na utawala huu tutarisishana kwa njia ya amani.
Itakuwepo. Amani.
Kwa hiyo naomba wazee wenzangu wa vyama vyote kwa pamoja tukubaliane hivyo na tukubali tume itakapowasilisha kwa rais na kuwasilisha kwetu, tukubaliane na hilo ili tujenge nchi yetu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Star TV, msisitizo hapa ni kubwa ni kwamba amani. Amani ni jambo jema sana, na wazee nafasi kubwa sana mnayo katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani, na hasa kupitia haya maridhiano ambayo yapo. Na hii itatengeneza falsafa ya tangu zamani kwamba tumefika hapa kutokana na wazee wetu waliopigania uhuru wa nchi yetu. Hadi hapo sina la ziada. Jina langu naitwa Josephine Shemu Mwaiswaga, lakini nilikuwa hapa na katibu mstaafu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Temeke, Bwana Juma huyu Kasim Ng'ombe. Mengi yamezungumza hapa. Basi tukutane wiki ijayo. Kwaheri kwa sasa.